Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa kupata majibu ya serikali ya swali langu namba 107.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 barabara hiyo ilifanyiwa matengenezo ya sehemu korofi kwa gharama ya shilingi milioni 26.8 na mwaka 2024-2025 shilingi milioni 35 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya maeneo korofi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wakala ya barabara za vijijini na mijini katika mwaka wa fedha 2024-2025 imepanga kufanya usanifu wa kina kwa kilomita zote 9.87 za barabara hii ya Sadala Uswaa kwa lengo la kutambua gharama halisi zitakazotumika katika kuijenga. Hata hivyo, mara baada ya usanifu kukamilika na gharama halisi za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa kweli wametuletea barabara nyingi za lami na kiwango cha changarawe, na mji wetu wa Bomang'ombe sasa hivi umezungukwa na lami na taa juu. Swali langu, pamoja na kazi hii nzuri iliyofanyika, barabara hii ya Kwasadala Uswaa ni ahadi hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa, lakini Mheshimiwa Rais alivyotutembelea pia alituahidi, na humu ndani nimeshaahidiwa zaidi ya mara tatu. Niombe sana serikali ihakikishe hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Swali la pili, Mheshimiwa, ninaomba barabara ya Kwasadala Mula Lemira Uswaa kutokea Juani. Hii barabara ilijengwa kilomita 10 za lami, bado kilomita 25. Swali langu ni lini sasa serikali itajenga barabara hii kuanzia pale Tema kwenda Lemira kutokea Jueni njia panda ya Sanya Juu?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli amekuwa akisemea sana wananchi wake akitaka kuona kwamba wanajengewa barabara nzuri. Naomba sasa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi kwamba barabara hii ya Kwasadala kwenda Uswaa yenye jumla ya kilomita 9.87 ipo katika usanifu, na usanifu ukikamilika na usanifu unafanyika kwa kilomita zote 9.87. Lakini Mheshimiwa mbunge, katika mwaka wa fedha ulioisha ilitengwa jumla ya shilingi milioni 26.8 kwa ajili ya matengenezo katika maeneo korofi. Lakini katika mwaka huu wa fedha 2024-2025 barabara hii imetengewa jumla ya shilingi milioni 35 kwa ajili ya matengenezo katika maeneo korofi. Naomba nikuhakikishie mara baada ya usanifu kukamilika, barabara hii itaingizwa katika mipango ili katika mwaka wa fedha 2025-2026 iweze kujengwa kwa hadhi ya lami. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii anayoizungumza Mheshimiwa mbunge ya Jiweni Lemera, barabara hii ni ya jumla ya kilomita 35.06 ambayo ina kipande cha kilomita 10 ambacho ni cha lami. Kwa hiyo kilomita 25.06 ndio ambazo ni za changarawe. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatafuta fedha ili ihakikishe kwamba kile kipande cha changarawe ambacho hakina lami kinaweza kujengewa lami. Lakini katika mwaka huu wa fedha, mwaka 2024-2025, serikali imetenga fedha kwa ajili ya barabara hiyo milioni 374.5 kwa ajili ya kurekebisha maeneo korofi na kujenga kivuko cha maji pamoja na kuiwekea changarawe. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, serikali ipo kazini, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wanapata barabara zilizo bora.